Na maneno yatokayo kwako, ili kwamba atakapokuwa akinena, Mungu wetu anene kutoka mbinguni. Mungu wetu na Baba yetu, tunajiachilia mikononi mwako. Fanya nasi mapenzi yako na ututembelee kama upendavyo kupitia Roho wako Mtakatifu. Tunajiachilia kwako.
Yes.
Tumeomba haya yote kupitia jina la mwanao Yesu Kristo ambaye ni mwamba na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Kila mmoja aseme amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Thank you very much, servant of God, Brother Joshua. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri. Tupigie Brother Joshua makofi mazuri. Mungu akubariki kwa hicho kipindi kizuri ambacho tumekuwa nacho cha hema la maombi. Bwana asifiwe. Naomba kwa upendo wake Yesu Kristo unisalimie kwa mkono hewani hivi. Wenye tuko kanisani na pia wenye wale kwa nyumbani tu unaweza nipungie mkono wako hivi, ishara kwamba tuko pamoja. Bwana asifiwe. Ni asubuhi nyingine njema ambayo Mungu ametupea. Nashukuru kwa kila mmoja mwenye ameingia katika madhabahu. Si kawaida, Mungu alikusudia uingie ili umwabudu, kwa sababu anasema tusipomwabudu anaweza fanya mawe pia imtukuze na mambo yetu itakuwa imekwisha hivyo na itakuwa hatari sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka kuingia moja kwa moja kwa ujumbe wetu wa siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ninataka kuongea wazazi wetu. Sisi wote hakuna mtu mwenye hakuzaliwa ama hakuna mtu mwenye hana mzazi. Na kama huna mzazi pengine ni kuiaga aliaga dunia, lakini ulikuwa na mzazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na leo ninataka kuongea kuhusu baraka ya wazazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwa ninafurahi sana wakati ninaona kuna watu wamejipanga kwenda kuona wazazi wao. Wanasema wacha twende tutembelee baba na mama nyumbani ili tukapokee baraka. Hilo jambo huwa linaniguza sana, na ninaona wale watu wamepata siri ambayo ni siri ya ajabu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nilikuja kugundua kwamba siri ya hapa duniani, ukitaka kuishi sana, baraka za kuishi sana zinatoka kwa wazazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kuwaga na mambo mengi sana ambayo yanakuwa yameambiliwa katika amri 10 za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna moja tu hiyo ya kutii wazazi, ama kuna jambo moja tu lenye linakuwa na ahadi, na hata maandiko ambayo inaongeaga kuhusu hii inasemanga hii ndiyo tu amri ambayo iko na ahadi. Bwana asifiwe.
Amen.
Upate heri uishi siku nyingi katika dunia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ina maana wazazi wako na impact kubwa sana ya maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeongea kuhusu kutafuta baraka kwa wazazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu walishawachilia wazazi wao. Ni watu wengine pengine hata wamebarikiwa hapa town, wako na maisha mazuri sana, lakini walishasahau na wazazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapata mtu hapa ako sawa, lakini wazazi aliwawachilia. Na yule mtu ukitaka kujua kweli amewachilia wazazi wake, siku moja ujaribu tu umwambie mwende kwao, ama kwa bahati nzuri umpe lift umwambie unampeleka kwao kwa gari umfikishe nyumbani. Utasikia ukishaanza kukaribia kwa kijiji yao, ataanza kukuambia unaona huku kuote, hizi nyumba zote zenye unaona hapa ni za watu wetu. Huku kwetu ukiniweka hata hapa mimi nimefika. Kumbe plani yake ni kutaka hataki mfike kwao, kwa sababu anajua kwao venye kuko. Yaani anashangaa utamuona namna gani. Na huku town ni mtu anaonekana amekaa na maisha mazuri. Unajua unaweza kuwa haujajiweza wewe mwenyewe pengine na uko hapa town. Na pengine maisha yako hapa town ni ordinary, uko tu chini tu bado. Hiyo tunaweza elewa. Lakini hakuna venye utakuwa umepanda umepanda umefika level nyingine ya juu. Ukiwa hapa tunakuheshimu, lakini tukifika kwenu tunapata mpaka choo ni ile ya kushika na karatasi hivi. Ile yenye unatukiaga mtu anakuja kama ameingia kabla useme niko ndani, mko na yeye hapo. Na uko hapa na uko na uwezo wa kujenga hata kachoo nyumbani, lakini hauwezi hata jengea hata wazazi wako hata kachoo peke yake. Bwana asifiwe. Nilifurahi sana Brother Mori, kuna wakati uliniambia ulijenga huko nyumbani.
I hope kachoo ulitengeneza sio kale karatasi. Unajua kuna choo ile yenye unakazanga hivi ka karatasi. Hope ulijenga na ukajenga ka karatasi. Unajua hata unaweza kuwa hujajenga nyumba lakini at least hata kachoo tu aibu ndogo ndogo. Unajua kuna tuaibu tungine tunakuwa tu ndogo ndogo. Sio hata wakati tulikuja hapa kwa kanisa tuliangalia tukaona hii choo ya kushikilia gunia hivi hapana. Sio tulitengeneza tukatengeneza choo mzuri. Kwa sababu gani? Itakuwa namna gani unakuja kwa pastor unapata unaingia choo mzuri ya kuflash, lakini ukikuja kanisani mwake choo kachoo ni kale kwa kushika gunia hivi. Ni aibu. That's why unaona mpaka tulifanya jambo kama hilo. Tuliambia na watumishi wa Mungu hapa, hai tufanye kitu bwana, tutengeneze kachoo kazuri. At least hata tukiwa kanisani sasa tukikaribisha mgeni anaona at least tumejaribu kidogo. Amen. Sasa vitu kama hiyo ndio ninaongea. Kuna imagine hapa wewe uko sawa, uko fiti, lakini nyumbani atibaka kupelekwa. Wewe kazi yako ni kuanza kuambia mtu sasa ukiwa hapa au hizi unaona hizi nyumba zote zenye unaona hapa, hizi ni za watu wetu. Ukiweza niweka hapa nimefika. Ukiweza niweka hapa nimefika. Hata kimfike kwao. Kwa sababu anajua aibu zenye utapata huko. Bwana asifiwe. Kuna pastor mmoja alikuwa anatisha sana. Alikuwa hakuongea ukiwa mbele yake, alikuwa anapenda kuhubiri na ile sauti yake. Unajua kuna mapasta wenye wanahubiri na sijui nani aliambia watu kwamba ukihubiri na ile kifua yenye iko ndani inasikika ni mzito ndio unaonekana wewe ni pastor. No. Jamaa alikuwa anahubiri, anasema, "Hey, Bwana Yesu asifiwe." Anaweka ile ufu, nasikia inaitwa ufu. Bwana Yesu anyanyuliwe. Ananyanyuliwa wapi kama nyumbani kwenu kabisa? Choo peke yake. Mtu akienda atashangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo kitu ilishangaza sana watu wakati siku moja alipatwa na msiba akawa wamebidi waende mpaka kwao nyumbani. Na wakati watu walienda walishangaa sana. Ai, huyu jamaa na venye natishaga huku town. Nini mbaya bwana? Anaweza wachilia aje kwa makacho? Una imagine kachoka kweli kagunia na uko hapa unaishi maisha ya kifahari, mpaka gari umenunua na kachoka nyumbani peke yake huwezi unda. Kakue sawa. Bwana asifiwe. Tafuta baraka kwa hao watu. Watu ambao wanaendaga kwa wazazi naona wameenda kutafuta baraka wananifurahishaga sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nikusomee maandiko ambayo iko hapa. Nataka tu nikusomee maandiko ambayo iko hapa, ambayo ni Methali 23 mstari wa 22. Methali 23:22 inasema hivi: msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Nitarudia tena, msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Unajua kuna watu wazazi wao hata wakizeeka ni kama wanawadharau, ati kwa sababu alishazeeka unaona ni kama ana maana yeyote. Bado huyo mzazi ako na impact kubwa sana kwako. Nikwambie kitu, unajua mtu kama Samson kama angesikiza wazazi wake hangekufa venye alikufa. Si unajua katika maandiko alikatashwa na wazazi wake sana kwenda kuoa wasichana wa ile nchi ambaye alienda kuoa, kwa sababu walikuwa wasichana wa maadui za hao watu, walikuwa maadui wa Waisraeli. Wazazi wakajaribu kumuongelesha, lakini yule jamaa kwa sababu ya nguvu aliyekuwa naye alikuwa na kitu inaitwa kiburi. Kiburi ndicho kiliua Samson, kama haujawahi jua, kwa sababu alikuwa mtu kivyake, ni mtu ako na jambo, ako na kipawa ambacho sio cha kawaida, cha nguvu. Sasa aliwadharau. Hebu imagine huyo jamaa na nguvu zenye alikuwa nazo. Kudharau wazazi wake kulisababisha kifo chake kikapatikana kama muda hujafika. Na that's why saa zingine tunasemaga, hapana semaga kila kifo ni ya Mungu. Kuna vifo zingine za kujiletea sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Sasa huwezi enda hapa ujigongeshe gari ukitaka, usimame kwa barabara ugongo ukufe, alafu ati sasa ati waanze kujaribu kutuambia ama tuanze ati kusema hapa ati hiyo ni Mungu alikuwa amepanga wewe utakufa na ajali. Ni uongo. Mungu amekupea mamlaka ya kufanya jambo lenye unataka. Kwa sababu maandiko yake inasemaga hivi, ameweka baraka hapa na ameweka laana hapa, wewe chagua yenye unataka. Ameweka kifo hapa na uzima hapa, wewe chagua yenye unataka. Kwa hivyo vifo mpaka zingine zinakuwa za watu kujichagulia. Bwana asifiwe. Kuna vitu hautatuambia kwamba hiyo ni Mungu alikuwa amepanga. No, Mungu aliumba mwanadamu kwa njia ya ajabu kulingana na maandiko yake. Yaani amekupa hekima ya kuchoose. Unaweza chagua kifo ama uzima. Kwa hivyo usitudanganye ati mpaka kifo, ati sasa uende wewe ukue wewe umekuwa mwizi, upigwe risasi uanze kutuambia ati hiyo ni Mungu alikuwa amepanga nitakufa, atakufa na hiyo kifo. No, ni uongo hiyo. Kama haungeingia katika wizi, haungekufa na njia hiyo ya risasi, ungekuwa tu hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata amri 10 za Mungu, amri za Mungu zinakuwa tu ni mbili peke yake, kwamba usiwahi abudu Mungu mwingine na uiheshimu Sabato.
Hawa watu wenye wanaendaga kanisa, unapata Sunday anafua manguo. Kwanza juzi kuna clip nilitumiwa na brother Brian, nilikuwa nimecheka sana. Kuna jamaa alikuwa anaita mchawi wewe, mchawi wewe. Unafua nguo Sunday. Nani alikwambia nguo zinafuliwa kwa Sunday? Mchawi wewe. Toka enda kanisa, enda punguza dhambi zako huko. Alikuwa anaitwa nilicheka sana. Brian, asante kwa hiyo clip. Nilifurahia sana hiyo clip. Hiyo clip ilikuwa safi. Jamaa amekasirika sana. Kumbe amegundua kuna watu wenye Sunday ikifika ndiye anaanza kufua nguo. Mungu hapo anakuwa hapendi hiyo kitu sana. Kwa hivyo kama yeye ni wale watu wa kuamka asubuhi baadaye uende church, wewe kazi yako ni kuanza shughuli za nyumbani mpaka unakosa kuingia kanisani, ujue Mungu hapendi hiyo, kwa sababu anataka uheshimu Sabato. Hata afadhali ungeenda kanisa basi baada ya kurudi uende ufanye shughuli zako za nguo, kwa sababu naye Yesu alikuja akafanya mambo isikuwe ni kama kudictate, kwa sababu Mungu wetu kutoka kitambo yeye sio dictator. Ukitaka kujua yeye sio dictator, hebu imagine shetani alifanya dhambi kubwa zaidi ambayo ilimkasirisha, lakini mpaka leo hii ni miaka mamilioni hajawahi muua. Bado anasema amemwekea siku ya kumumaliza, lakini bado. Hebu ona neema ile. Sisi tukafanya dhambi katika shamba la Edeni na hakutumaliza. Alikuwa na uwezo wa kumaliza, juu kalikuwa kama tope, angekakokesha tu chini hivyo na story zako kama tope kaisha. Lakini hebu imagine ni miaka mamilioni mpaka saa hizi na bado tuko hai, hatujakufa, hatujamalizwa. Inamaanisha Mungu sio dikteta venye unaweza fikiria. Unaweza dhania Mungu. Unajua watu wengine wanaelezeaga Mungu, unaweza hata muogopa sana. Kumuogopa unafaa muogope, lakini sio kumuogopa ya dictation, ati ama ni kama dikteta. Mungu wetu sio dikteta. Mungu wetu ni tofauti kidogo na venye unaweza fikiria. Bwana asifiwe. Anakupea option. Wakati umeambiwa usitamani bibi ya mwenzio, sio bibi yake analinda. Wacha Mungu hana bibi. Mungu hana bibi, ni kukulinda, anataka kukulinda kwa sababu ukipatikana na bibi ya wenyewe, huyo bwana hatafanya, hata kuacha ukiwa hai, atakuua kwa sababu ya wivu ama uchungu ambaye amesikia ya wivu ya kukupata na bibi yake. Sasa hiyo ndio sababu Mungu kukwambia usitamani bibi yao ama usizini na bibi ya mtu. Hiyo ndio reason, hiyo ndio sababu. Kwa sababu akisha kupata atakuua. Maandiko yanasema hadharani, hiyo jamaa atakuua kwa sababu ya wivu ya bibi yake. Bwana asifiwe. Ukiamua usiibe, si ati usiibe mali za Mungu. Sasa ni nini unaweza iba ya Mungu wewe? Ni nini unaweza iba ya Mungu? Ni kwamba ukiiba utapigwa risasi na wewe utakufa, sio Mungu. Hiyo ya bibi, Mungu hana bibi. Ati useme alisema hiyo bibi kwa sababu ako na bibi msimati sana, sasa hakutaka tumunyang'anye bibi yake. Hapana. Mungu hana bibi. Hata alifanya vizuri, alijua kivitu kama hiyo hata hana. Lakini anakuambia usifanye nini? Usifanye hivyo kwa sababu wewe utaumia. Mambo mengi ambayo iliongelewa katika ile inaitwa namna gani? Zile amri 10 mingi ni za kukuchunga wewe mwenyewe. Hata sio dhambi. Hata si ati ni kwamba ati anaona ni dhambi, lakini anaona shida yenye utapitia ile. Katika uhai wako utakatika kabla ya muda hujafika. Na ni wewe umejiletea. That's why ni kama kukuadvise. Na by the way, hii Biblia ambayo tunasomanga sio yenye itatupeleka mbinguni. Hii tu ni guidance ya hapa duniani. Vitu mingi zenye ziko kwa Bible za kutusaidia tu hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wasichana wenye wanakuwa wamekamata mabwana wenyewe, mimi nawaambiaga, Bwana wacha, hata kama umekamata bwana wenyewe umenasa, Bwana wacha kukula yote basi. Unyonyaga, ukienda kwa ng'ombe ya wenyewe kuiba maziwa, huwezi enda ukamue matiti zote ine. Kamua moja bwana, wachia mwenyewe tatu akuja kamua pata maziwa. Wacha kumfanya madharau. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana kama umekamata, unyonya matiti moja ama mbili, bakisha mbili. Sio kunyonya yote bwana. Mtu anaenda anapata ulishamaliza bwana. Hii itakuwa ni mbaya. Hiyo itakuwa ni urafi, na ndio maana maandiko inasema Mungu hapendi mrafi. Mbona unaenda kunyonya yote unamaliza? Unabaka mtu atibaka sasa alienda baka akujage nyumbani sasa. Unasikia mtu anakuambia bwana yangu amekaa miezi 3 hajawahi rudi nyumbani. Nini unafanya na mtu wenyewe bwana? Waachilia yeye. Waachilie yeye bwana, hata at least anaonekana huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Usijipende, hiyo ni urafi. Utakuwa umewekwa kwa kategoria ya watu warafi. Kwa sababu hata kama ni kukula, huwezi kula kiwango hiyo. Kwa kila kitu, hata ukiwekewa nini hapo, huwezi kula kila kitu umalize namna hiyo, ati unakatalia sasa mimi sitatoka kwa meza, mimi nitaishi nikikula. Utaonekana uko mtu mwenye ufikiri vizuri. Bwana asifiwe. Sasa hii mambo ni kama leo ni ngumu kidogo. Wewe. Bwana asifiwe. Kitu ambacho kinanishangaza nyakati hizi zenye tuko, wazazi wetu hawa wenye tunaona wa kitambo kidogo kidogo, ukiwaangalia unaweza wadharau, kwa sababu saa zingine utapata mpaka ni mzazi mwenye hajui kusoma, hajui kuandika. Pengine hata ukimpeleka mahali aende akasaini, yeye hata asainingi na kalamu, kwa sababu mkono wake hata kalamu peke yake hajui kushika. Utapata anasaini na kidole, na hata hii kidole bado lazima ielekezwe.
Yaani lazima umshikilie, uisukume, uikuje mpaka kidole peke yake haiwezi kubalance kwa rangi hiyo ya fingerprint. Lakini hebu imagine watu wengi wa nyakati hizi, na ni watu wamesoma, watu wenye wamechanuka, unapata mpaka ukikufa inabidi uende uzikwe kwa shamba ambayo walinunua. Wewe haujanunua yoyote, hujanunua chochote, lakini wale wazazi na mnaona ni kama ni wajinga sana. Hebu imagine wako na mahali mpaka penye wewe unaweza enda ulazwe. Mbona udharau mtu kama huyo? Bwana asifiwe. Mbona uone ni kama yeye ni mjinga, ni kama hafai kwa maisha yako? Mbona uone ni kama hana ile uwezo ama hatakikani ya kuongelesha usikie? Mbona kisomo, kusoma peke yake umesoma, umeona sasa tumewashinda. Ati kwa sababu wewe ni wa university, wewe ni wa college. Sasa ati mzazi wako akikwambia jambo unalidharau. Hebu angalia Samson. Ako na nguvu, yes, lakini wazazi wamemwambia, kijana yetu, usioe wasichana wa Wafilisti. Haitakuwa vyema, haitakuwa vizuri. Tunaweza omba tu, tafuta tu msichana kwa ukoo mwingine, lakini sio kwa wale watu. Lakini jamaa akakataa kusikiliza. Hebu imagine hata akiwa na hizo nguvu zote, alikufa kwa sababu ya kukosa kufanya nini? Kusikiza tu wazazi wake. Hiyo tu ndio ilifanya akaenda. Na hebu kubali ama ukatae, unajua Samson alienda ama alikufa kabla hajamaliza mission yake hapa duniani. Kwa sababu maandiko inasemanga alizaliwa na Mungu akamuweka, akambusti na nguvu akiwa tu mdogo. Kwa sababu Mungu alikusudia huyu jamaa atakuja kuwapigania wana wa Israeli. Lakini hebu imagine jamaa tu kwa sababu tu ya kukosa kusikiza tu wazazi tu, neno moja tu kumwambia tu achana na huyu msichana, tafuta msichana kwa ukoo mwingine. Hatukatai uoe kijana Samson, hatukatai uoe, lakini tafadhali wacha kuoa Wafilisti, wacha kuoa hawa watu, hawa watu ni maadui zetu. Jamaa akawarushia mikono. Na wazazi wako na option. Ni kama saizi wazazi wakiona wamekuambia wamechoka, hawataki kusikiza, wanaachanaga tu na wewe basi, sasa ufanye vile unataka, kwa sababu hawatakuchapa. Umefika 18 years, pengine unaona umetosha, unaona umesoma, unaona wewe hawawezi kuambia chochote, ni sawa tu, lakini ujue hiyo yote yenye wanakuambia wewe ndiye ingesaidia, sio wao. Bwana asifiwe. Ni wewe itasaidia. Na ndiposa maandiko inasemaga hii agano ama hii amri ya kutii wazazi, hiyo tu ndio amri ambayo iko na agano. Kutii wazazi, hakuna venye mzazi atajaribu kukuelekeza na wewe hutaki kusikia. Unaweza yeye ni mjinga sana, lakini kuna chenye anaona, kuna hatari anaona, na ndiposa anajaribu kukuongelesha kama mtoto wake ili usiingie katika mashaka ama katika mashida ambazo pengine ungeziepuka. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haki kabisa. Watoto na vijana wamefika mahali wamedharau wazazi kabisa. Kuna mwingine mzee ambayo ni mzee tu rafiki yetu, siku moja tu akaenda na kijana kucheza kwa ile tu, kuna watu wanakuwa social na watoto wao. Mzee akaenda kucheza dati na kijana yake. Wakati wanacheza dati, ile dati ni ile yenye inarushwa hivi, unalenga penyewe. Hebu imagine wakati kijana walikuwa wanacheza na baba yake. Wakati wanarusha hizo na kwenda kutoa, kijana wakati anaenda kutoa hiyo nini kitu hivi, akaambia baba yake, baba, ukianza jua venye kutahiri ni uchungu, hata huwezi kubali kutahiri. Sasa hebu imagine. Yaani anaona yeye ndio ametahiri, baba yake hajatahiri kwa sababu alikuwa amepata tohara tu karibuni. Anarusha nini hiyo, anamwambia wakati anaposema baba, kama kutahiri venye ni uchungu, hata huwezi kubali. Yaani anaona ni yeye sasa ametahiri, inamaanisha baba yake hajaifanya nini? Nataka uanze kuona. Yaani unaona ni kama wewe chenye umefanya, yaani ni kama maisha yenye unapitia ni kama mzazi wako hakupitia. Nataka nikwambie hivi, mzazi wako kila kitu yenye unafanya, hata kama wewe ni muyani aje, unaona kila kitu yenye unafanyaga, mzazi wako alipita hapo, anajua hatari ya kila kitu, anajua. That's why anajaribu kukuongelesha, kwa sababu amepitia tu process zote zenye unakanyangia, anajua hiyo kuhepa yako hiyo unahepana sijui inaenda, anajua alishafanya hiyo na anajua hatari zake. That's why anajaribu kukuongelesha, kuona ni kama atakuokoa. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu anaweza ona unaingia kwa shimo na hakuambii, huyo ni mtu mwenye anakutakia mabaya. Mwenye anaona hatari mbele na hakuambii, huyo ni mtu anakutakia mabaya. Lakini ukiona mtu anakaa akikuongelesha ongelesha, anakuwazia mawazo mazuri, anakuwazia venye maisha yako itakuwa vizuri zaidi, na anasema hakuna haja huyu mtu apitie maisha kama tuliyopitia, kwa sababu ataenda hivyo hivyo na atakuja kulia sana dakika ya mwisho. That's why mzazi anakuongelesha, kujaribu kukuelekeza kwa njia nzuri. Bwana asifiwe. Nilikuwa nakueleza kuhusu kwamba tunaenda Mpaka unapata mtu anazikwa mpaka kwa wazazi wake. Lakini kuna kitu nitaomba tu, Mungu tu akubariki. Sababu ambayo imefanya nitaje hivyo, nataka Mungu akubariki, ukuwe na uwezo mkubwa wenye ati kwa maisha yako sio lazima uzikwe kwa wazazi wenu, kwa sababu Mungu atakuwa amekubariki na mashamba na maploti na kuombea tu baraka kwamba wewe ufanikiwe kama wao walifanikiwa kama hawajasoma na wewe umesoma. Sasa nataka wewe Mungu akufungulie milango uende juu zaidi kualiko hata ukuwe na uwezo mkubwa zaidi, maploti na mashamba uwe nazo, ili aibu zingine ndogo ndogo. Umeisikia mazishi ikitangazwa, unasikia mtu imetangazwa, Brother Evans alizaliwa pale Langas na alikuwa anaishi kwa anko yake na amekufa akiwa kwa huyo anko yake. Na mwili iko nyumbani. Yaani sasa unadhania sasa ati ni kuokoka, alikuwa ameokoka sana kwa sababu ako nyumbani. Ni mwili bado iko nyumbani na mazishi itakuwa kwa huyo huyo anko yake. Yani ako tu huko tu. Yaani huyo mtu hana lake, hana chochote. Na ukisikia mtu anaita mtu anko, inamaanisha huyo anko kuna venye ni mkubwa. Na ukiangalia vizuri utaona tumia katoto huyo anko tumeendelea. Alitoa wapi? Mbona wewe haukupata? Bwana asifiwe. Sasa ni baraka, tunafaa tudimani pia baraka. Tuambie Jehova tubariki pia. Na ukitubariki tutasimama na wazazi wetu. Hatutawadharau, hatutaona kwamba hawafai. Bwana asifiwe. Unajua hiyo shida, hiyo ndio tu shida, kuona kwamba mzazi hafai mbele zako. Ati sijui umetajirika, umepata gari yeye hakuwahi pata hata baiskeli peke yake. Umepata pengine pikipiki yako hata hajawahi chuma ambayo ni nzito sana kwao ni shoka peke yake. Hajawahi ona kitu kizito kuliko shoka. Wewe unakuja na gari, unakuja na pikipiki, tuwaheshimu tu. Tusiwahi ona hizo vitu zote kwamba ati kwa sababu umesoma mpaka university, mpaka sasa mzazi. Unajua hiyo kitu inaendeleanga sana. Watu kwanza wenye wamesoma sana wanaangalia mzazi, hata akisikia mzazi utasikia hata kanacheka. Kwanza kwa kisa sana kanaangalia kando, kama inama kumbe ni kucheka kanacheka. Sina madhe sasa ni nini anasema? Sasa nini madhe anasema? Sasa madhe sasa anajua nani anaambia. Anajua ni nani anaambia sasa, kanainama hivi, kumbe ni kukuchekelea kana kuchekelea. Yaani anadharau maneno yote yenye mnamwambia. Lakini wacha nikwambie, kutii wazazi, hiyo ndiyo amri kuu zaidi duniani ambayo itafanya kitu cha kwanza miaka yako. Kwa hivyo haufanyi ati wacha hata kushinda ukisema ati dhambi, hata ondoa maneno na dhambi ama na nini. Lakini hebu imagine chenye wanakuambia ndicho kitafanya uishi sana. Usipofanya venye wanajaribu kukucontrol, hiyo kukucontrol, utakufa mapema, utawawacha. Na unajua hakuna kitu kibaya kama mtoto akizikwa na mzazi. Hiyo kitu inaumizanga sana. Mimi nikienda tu mazishi yoyote nione mtoto ndiye anazikwa na mzazi, hiyo kitu nakuwa na hofu sana. Lakini nikipata mtoto ndiye anazika mzazi, hainisumbuangi sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu kulingana na program ya Mungu haufai kukufa mbele ya mzazi wako. Ukiona ukikufa mbele ya mzazi wako kuna sababu, kuna shida kidogo. Kuna shida. Kwa hivyo ukijiona uko hai na pengine uliwahi zika mama, hiyo iko sawa, mzazi wako hiyo iko sawa. Lakini ukiona wewe ndiye ulizikwa, watu wenye wanabaki pia wanabaki na hofu. Na sijui kama umewahi ona kifo cha mtu mchanga kinaumanga watu sana kuliko kifo cha mzazi ambaye amewacha watoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu inafaa uzike mzazi, sio mzazi akuzike. Nataka hata uone uchungu wa mzazi wakati anakuzika. Nataka tu ufanye tu imagination hata saa hizi uone mzazi wako akiwa katika kaburi yako akikurushia mchanga. Alikuleta duniani na umemwacha tu akiwa. Bwana asifiwe. Tuambie Mungu kwa vinywa zetu, tusaidie tuwatumiki, tuwatii wazazi wetu.
Saidia tuwatumikie wazazi wetu.
Sema tu tena, tusaidie tuwatii wazazi wetu.
Saidia tuwatii wazazi wetu.
Sema wewe mwenyewe, nipee hekima ya kujua kukaa na mzazi wangu.
Nipe hekima ya kujua kukaa na mzazi wangu.
Ayasema sasa hivi, kama kuna jambo lolote nimewahi fanya likakwaza mzazi wangu,
Kama kuna jambo ambalo nimewahi fanya likakwaza mzazi wangu,
Mungu wangu ninakuomba ukanisamehe.
Mungu wangu nakuomba ukanisamehe.
Na kuanzia sasa nitakuwa nikisikiza mzazi hata kama amezeeka.
Na kuanzia sasa nitakuwa nikimsikiza mzazi hata kama amezeeka.
Sitawahi dharau maneno ya kinywa chake,
Sitawahi dharau maneno ya kinywa chake,
kwa sababu nimejua siri moja,
kwa sababu nimejua siri moja,
ati baraka za kuishi sana hapa duniani
kwamba kuishi hapa duniani
zinatokana na hawa wazazi hata kama wanakaa namna gani.
zinatokana na hawa wazazi, hata kama wanakaa namna gani.
Asante Mungu kwa kunisikiza na kwa kunisamehe.
Asante Mungu kwa kunisikiza na kunisamehe.
Katika jina la Yesu
Katika jina la Yesu Kristo nimekiri na kuamini.
nimekiri na kuamini. Amen.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hakika Kuwatii wazazi na kuwapenda na kuwasikiza ni kitu cha maana. Nitamalizia na hii. Kuna jamaa mmoja alikuwa na bibi, na bibi akawa ni bibi ambayo ni kisirani sana. Unajua kuna mabibi wanakuwa tu visirani tu. Yeye hataki amani, alisha hapa kwamba nyumba yake haitawahi kuwa na amani. Na yeye tu ako tu hivyo. Sasa wakawa na maisha mazuri sana katika town, kama tu venye tunaishi town. Mzazi wao ambao ni baba ya kijana akakuja, na mwili wake ulikuwa umedhoofika, hakukuwa na nguvu, ni kama alikuwa mgonjwa kiasi. Akakuja akakaa kwa ule kijana. Na wakati alipokaa alikuwa amekaa kwa kijana yake town, walikuwa wamebarikiwa, walikuwa wamekaa maisha mazuri. Jamaa alipoenda kazini, kumbe bibi akaanza kutengeneza program kwamba hataki baba huyu akae hapa. Akaongoja mzee jioni na akamwambia, wewe mume wangu, huyu baba yako itabidi umrudishe wote. Mimi sitaki kukaa na baba yako hapa. Arudi wapi? Jamaa alipokuja, nakwambia siku zote bibi anakuwa na nguvu sana. Bibi akisema kitu lazima itafanywa, kwa sababu wanakuwa na impact sana ya maneno. Ilibidi jamaa alipokuja akaona kuliko ugomvi yake na bibi yake, akakuja akamwambia mzae, baba, itabidi urudi nyumbani kwa sababu ni kama mke wangu hataki uwe hapa, sasa itabidi turudi wapi? Itabidi urudi kule ili nyumba yangu ikuwe na amani. Haya, mzee akamwambia ni sawa. Wakaanza safari ya kurudi katika wocha na mama shambani. Walipokuwa wakienda, kulikuwa na mvua kubwa sana, na kabla hawajafika pale kwao mashambani, kwa huo mtoni, kuna mtoni ulikuwa umepita mahali pale, wakapata maji imejaa zaidi. Na walipopata ile maji imejaa zaidi, jamaa ikabidi abebe baba yake, kwa sababu baba yake alikaa kudhoofika kidogo. Walipokuwa akivuka kama amebeba baba yake, ai jamaa akaona ni kama hii maji inakaa mingi kidogo hapa. Akaona kabla hajafika pale penye ni dipu zaidi, akaamua, akaona kuna mawe ilikuwa mahali hapo ndani. Akawekelea baba yake, akamwambia baba yake, wacha nikuwekelee hapa niangalie vizuri venye maji iko hapa, kama pengine ni deep zaidi, ili nijue venye tutavuka. Akawekelea mzee kwa ile mawe. Alipokuwa akienda, akaenda vizuri sana na akavuka na akaona pako sawa. Akarudi kwenda kumchukua babaye ili sasa amvukishe, amfikishe mwisho wa mtoni. Alipokuja kwa baba yake, alipata baba yake akilia, akilia kwa uchungu wa juu zaidi. Akauliza, baba, kwani umegonjeka zaidi ama nini? Akamwambia, kijana yangu, hapana, sio kugonjeka, nimegonjeka sana. Kitu ambacho kimetendeka ni hiki. Kitendo chenye umenitendea exactly chenye unanifanyia, nilifanyia baba yangu kama mama yako ameniambia kitu kama hicho hicho ambacho bibi yako mligombania, na tulipitia tu hapa hapa, na hivyo hivyo venye umeniwekelea kwa hii mawe ndivyo niliwekelea baba yangu, na nikamchukua na nikampeleka nyumbani kama venye tulikuwa tumeagana na bibi yangu kwamba sasa aende nyumbani. Na nimekumbuka hiyo siku, ndiposa nikalia sana, kwa sababu nimegundua tu pia wewe pia kitendo hichi chenye umenitendea hata wewe kitakutendekea hivyo hivyo. Hiyo ndio sababu yangu kulia. Jamaa aliposikia ile sauti venye imemwambia, alishangaa. Akachukua baba yake akamweka kwa mgongo, akawacha safari ya kuvuka, akarudi alikotoka. Akarudi na baba yake mpaka nyumbani. Akaenda akakuta mkewe, akaambia mke wake, huyu ni baba yangu. Baba yangu amebeba baraka na amebeba laana. Wewe hata ukienda dakika hii hauwezi niwachia laana na hauwezi nipea baraka. Hiyo ni vitu mbili ambazo hauwezi nipea. Lakini huyu baba ako na mamlaka ya kunipa baraka na ama ya kunipa laana. Akamwambia, sasa baba yangu atakaa hapa, na kama utashindwa kukaa na yeye wewe ndio utaenda, lakini baba yangu atakaa wapi? Hapa kwangu. Hivyo ndivyo jamaa alivunja ile laana. Ndiposa nikakwambia wacha tuheshimu wazazi wetu, kwa sababu kuna mambo zingine tutafanya ambazo tukicheza tutajipata pia kwa watoto wetu imejirudia. Chenye tulifanya ukawa hauna shughuli na mzazi wako, ukawa wewe umeenda umekaa maisha mazuri, lakini haukumbuki wazazi wako mpaka wakiwa uzeeni. Na maandiko ndiposa ikasema hata wakizeeka usiwadharau, uwapende zaidi na uwakumbuke zaidi. Kama Mungu amekubariki na kukupea uwezo wa kuangalia, waangalie hadi wakitoka hapa duniani, ukuwe wewe ndio umebaki na baraka zao. Bwana asifiwe.
Nataka tuinuke kwa miguu yetu na upigie Mungu makofi mazuri. Hiyo ndio neno letu la siku ya leo. Tusisahau na ile neno la leo, na litatupeleka mbali na litafanya maisha yetu itakuwa na impact na itakuwa na mwelekeo katika jina la Yesu Kristo. Asante sana, God bless you. Hilo ndio neno letu la siku ya leo. Praise and worship, karibuni sana.